Hello, hello, hello. What's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, today I'm here with another episode. So, if it's your first time at LevyneTV, kindly remember to subscribe to YouTube channel. Let's hit 90K subscribers na tukisonga to 100K subscribers. So, kama uko hapa na hujasubscribe, tafadhali subscribe. Let's hit 90K subscribers tufike 100K subscribers, na pia usisahau kulike video na kuachilia your comment tujue kunaenda vipi. So, mkiangalia hapa hivi niko na Shedi, niko na Ramsey na niko na mwanadada hapa. Some of you hamjai muona. So ako hapa hivi, you'll know her, mtajua what's happening, mtajua the reason as to why tuko hapa hivi tukitaka kujua kwenda vipi. So guys, make sure umestay tuned until the end, usijaribu kutoka na tujue kunaenda vipi. Ramsey, mambo vipi?
Fiti.
Salimia watu huko.
Guys, ni ajeni. Mko fiti? Mi hapa niko fiti bana, namshukuru Mwenyezi Mungu maana jana ndio nilizaliwa na nikafanikisha kumwagiwa maji.
Birthday.
By the way, nilimwagiwa tu maji na nashukuru sana by the way kwa come up guys, mkanimwagia maji mkaniogesha, hata mimi mwenyewe naogopa kuoga. Alafu all wishes nasema thank you and all gifts nasema thank you. So hapa hivi tuko na mada na mada yenye imetuleta hapa si ya birthday, ilikuwa tuna appreciate. Kitu kingine imetuleta hapa ni tofauti sana kando na nini. Jana mliona kila kitu yenye ilitokea by the way, penye tulipata nani anaitwa nani? Anaitwa Farida. Penye tulimpata. Obina anasemanga tulimpata akiwa kwa critical condition. Ama nimeng'oa.
Yeah.
So by the way jana tulimpata hapo pale tulimpata, na pale mahali tulimpata by the way mliona vitu ambavyo pia sisi wenyewe pale kitu yenye ulishuhudia ndio pia sisi wenyewe tulishuhudia pale. Tulimpa ile place yenye tulimpata ni place yenye inaogopesha kwa msitu. Yaani vitu ziko pale zinatoa masaundi zingine hata zenye hazieleweki. Nguo sijui ndio ya Yusufu ama ni ya nani imehangi hapo. Levine alikaribia pale ukizika karibu apate homa. Juu alisema inanuka. Unaona? So hizo vitu zote zenye zimefanyika hapa hivi, all in all tuanza tuseme thank you. Juu tuko na saizi huyo demu. Saizi ako hospitali according kwa venye najua. Juu jana vile tulimpeleka ikafika. Sasa leo hivi mnaona hapa hivi, msishangae eti mbona kila time mnatuona tuko na newcomer ama nini na nini. Unaona like lazima kitu ikiwa jambo likifanyika linafanyikanga na sababu. Unaona? Na wewe leo pia mnaona hapa tuko na mgeni, lakini mimi sasa sitamuintroduce mjue ni mgeni wa nani ama ni mgeni ama nataka kusema nini. Mwenyewe hapa hivi atajiongelelea na ataweka kila kitu wazi. Lakini guys, mimi tunawaambia tu kitu kimoja. Mimi nawapenda, nawapenda, nawapenda sana tena zaidi. Tena zaidi. Hiyo naweza tu waambia.
So guys, thank you. Thank you, thank you kwa wali come up kwa birthday ya Ramsey. Nazidi kuwashukuru na huo ndo umoja ambao unafaa. Shedi, mambo vipi?
Poa sana bro.
Chukua hii pia wewe, salimia watu.
Poa sana.
Wa appreciate, washukuru and anything the support wamepeana yote.
First of all, tunaambia Mungu asante, ametulinda, ametusaidia.
Alafu Shedi, I have a request, one request for you.
Ehe.
Like nakuomba tu tuombe.
Tuombe. Ah, bro, unaweza acha simu kwanza tuombe.
Mimi naomba naamini.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa wema na fadhili zako. Umetulinda, umetusaidia. Jana tulikuwa na party, birthday party, umeifanikisha. Tunasema ni asante, ni kwa ajili ya ukuu wako. Umetulinda Mungu, umetuamsha tukiwa salama. Tunasema ni asante, umetusaidia kwa kila changamoto. Tumeuona mkono wako, tunakushukuru. Pokea sifa na utukufu kwa juu mbinguni, maana we ni Mungu. Ni kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba na kupata kuamini.
Yeah.
Amen. Ehe.
Next time Ramsey atatuombea.
Okay.
Lakini sina naomba na Kiswahili.
Okay, no problem bro.
Hata ukiamua ombe na Kikamba bado na.
You can pray with any language. Eh? Ah, sasa yangu kwanza nilikuwa na washukuru kwa support yenu. Mimi kila wakati husema nyinyi ni watu wa msaada sana, mmetusupport sana, mmetushikilia mkono tangu siku ya kwanza. Tumeona support yenu. Mliona yale yamekuwa yakifanyika, Farida amekuwa missing Na siku ya jana aliweza kupatikana, na leo tuko na mambo mapya hapa. Sijui niongee, lakini wacha tutafika tu huko, lakini kitu ya muhimu ni kwamba alipatikana. Unajua wakati wazazi wajui mtu ako wapi, wanaulizia, wanasumbuka huku, na akipatikana huwa ni furaha kwao. Juu pengine walikuwa wanafikiria alikufa, aliuliwa, nini nini, lakini alipatikana akiwa mzima, lakini ako hospitalini. Mungu ni mzuri na tunashukuru Mungu. Ama ulikuwa unataka niongeze?
Ah, kwa sawa, nimeongea. It's so so enough. So guys, mimi on behalf of LevyneTV nasema thank you so much kwa venye mmecome up. Mmesupport Shedi penye mnaweza. Mmesupport Ramsey. Mmenisupport. Na support haimaanishi kwamba eti lazima support mtu kwa pesa, hapana. Mimi mkinisupport kwa kuniambia like mkinipa motisha, that one is enough. Hata usiponitumia anything. Nashukuru.
Yeah, true.
Nashukuru zaidi. Mimi mkinisupport in a way tu ya kuni appreciate or anything, iko sawa. Support doesn't mean lazima unipe pesa ama unipe kitu kingine, hapana. So the reason tuko hapa hivi, mimi sitachoka kuambia kwamba ni asante. Nyinyi ndio mmefanikisha, mmepeana morale, na kwa sasa mnaomba kwamba Farida aliweza kuokolewa na sasa ako hospitali. Na niliye naye kando hapa yangu ni sister yake. Atajitambulisha. Shadi anamjua, Ramsey anamjua. Unajua hapo hivyo baki imekuwa kwamba mtu anakuja anasema sister ya mtu, mkienda kuangalia mnapata ni uongo. Lakini hapa Shadi amesema ni ukweli, Ramsey amesema ni ukweli. Mimi peke yangu nimeongea na babake. Babake alisema kwamba tuweze kumpa a break from kwa kamera kuonekana. Na mimi nikasema wewe ni mtu mkubwa, nikaa babangu pia. Nampa hiyo heshima na ikakuwa hivyo. So tuko hapa hivi, atatuambia jina na atatuambia the reason as to why amekuja hapa hivi, tujue what's happening. So guys, stay tuned, msitoke, tujue kwenda vipi. Mambo uko aje?
Poa, niko poa.
Unajua fans wako huko wanashindwa like what's happening? Huyu ni nani amekuja hapa? Eh?
Unajua anaweza fikiria ni bibi yangu.
Eh, wanadhani ni bibi yako.
Anaweza fikiria nimeoa.
Eh? Eh?
Anaweza fikiria nimeoa, labda nimewawacha. Mimi siwawachi. Siwawachi bwana, niko na nyinyi.
No day.
No day.
Eh?
Hawa ni wangu by the way.
Mm?
Ni vile sijaifanikisha kuwachukua airport.
Eh.
Ni fare zinanga labda.
Eh.
Lakini nyinyi ni wangu bana.
Eh. Mm?
Huyu si wangu.
Eh?
Acha tujue huyu na tujue who are you?
So you can say it. Najua ni mara yako ya kwanza kwa kamera. Unaweza kuwa uko uncomfortable.
Na alafu dem mwenyewe pia anakaa like ni mchangamfu, si mchanganyifu.
Mm? Yeah. Eh.
Oh, hapana. Mchangamfu by the way, yeah.
Changamka. Eh. Yeah.
Hi guys, I'm Yvonne. Nimekaa hapa, mimi ni sister ya Frida.
Eh.
Umemaliza.
Najua the
Nimemaliza.
thing is najua in a heart saa hii the condition sister yako si ndio? Tulimchukua kwa unajua watu wengi wangetaka kujua like hospitali anaendelea aje. Unaona? Apart from kukuwa na yeye hapa saa hii juu mwanzo guys, wengine walikuwa na suggest kwamba Levyne send hospitali tuweze kumuona Farida. Nikasema for now before niende huko, wacha kwanza nimpe muda hata kama ni wa siku moja ama mbili, nimtoe out of the camera kidogo. Unajua mnajua amepitia a lot. You know amepitia a lot. So nikasema wacha kwanza nimpe muda wa siku moja ama mbili so that nitamvisit huko na nitawapa nini venye anaendelea, niwape the report mjue venye anaendelea. So nikaona the best thing ni sister yake akuje hapa aongee, awaambie Farida ako vipi hospitali. Mwanzo some of you mlikuwa mna expect babake ako hapa, lakini mwambie the reason as to why babake hayuko hapa. So Farida ako vipi hospitali?
Ako poa. Anaendelea poa.
Na the moment tulitokanga huko place tulikuwa tumeenda tukimleta, hakuwa na uwezo mzuri wa kutembea na ni kama alikuwa ameumia miguu. For now ako aje?
Sahii amerecover kidogo.
Amerecover kiasi. Rams, kwa jambo lote la kuongea mwanzo, our sister hapa ni kama anashy kidogo, anaogopa kidogo.
So okay.
Chukua, chukua, chukua kitu.